Karibuni wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo, twasema asante, ongera. Si mwingine ni jemadari Mkumbe ba Maono Simba, ni yeye anaitwa Amuri William Yakutumba. Ongera yeye anayesimamia wazalendo. Ongera kwa wazalendo wote wa tarafa la Fizi na Uvira, wakina Makanaki na wengine, wakina Reni Tongwa, wakina Queen Sierra, Wakakobanya na wengine. Tunasema ongera sana kwa kazi kubwa ambao mumefanya kwa kusukuma adui. Wandugu, kipindi hiki kitaelekea maneno matatu makubwa. Ya kwanza tutazungumza habari za Minembwe, ya pili tutazungumzia mbinu ambao wanaofanya katika jiji la Uvira, na ya tatu tutazungumzia habari za pleni ya Ruzizi. Kwa hiyo tunaelekea kwanza kwa Minembwe. Bendera inapanda kabisa ya kuwajulisha kwamba katika kijiji cha Minembwe jeshi letu pamoja na wazalendo wanadhibiti katika mji huu, wanazunguka mahana awa maadui wa afisa Corneille Nangaa, Rede Tabara na wengine walijiunga ili wapate kupenya. Jua ya kwamba sisi tunawazungumzia habari, haiko kwamba tuko nje ya kijiji cha Minembwe kusema kwamba tuko mbali, hapana. Mimi binafsi Hamisi Mwanuke, wanajua watu wote kwamba ninatembea pamoja na wazalendo ili nipate kuwajulisha habari za kinaganaga. Yaani ninaposema niko pamoja kabisa ili niwapashe habari za ukweli. Kijiji cha Minembwe kimezingirwa na jeshi la serikali, hakuna kuingia wala kutoka. Wengi waliokimbia wa raia na wanajeshi na hata viongozi mbalimbali hawako tena katika kijiji cha Minembwe. Kulibaki wadogo ambao walishindwa na kuchoka na wakatoa mavazi ya kijeshi, wamevaa mavazi ya kiraia na wanaficha silaha zao. Ni hao ambao wanaleta kabla hawajaanza msako serikali la Kongo, wangali wanajifunza namna gani wataanza msako katika kijiji cha Minembwe, na ni hapo watafunga maadui. Tunawajulisha kwamba makumi za watu wamejiorozesha kabisa kwenye jeshi letu la serikali na wengine walikamatiwa mateka. Wanatesa wakongomani hali ya juu, gisi mlivyoona mapicha yani mavideo, mliona gisi wakongomani wengi waliuawa. Kuna wale ambao walikuwa wanajeshi upande wa serikali walishikwa Goma na sehemu zingine, ni wao waliuawa wengi na wengine kujeruhiwa, wengine wanabaki vilema. Kuhusu kuteswa kwa wakongomani, walikuwa wakiteswa na hawa Watusi. Basi wandugu wasikilizaji, tunawajulisha hakika serikali inadhibiti vijiji vingi sana ambavyo hawa waasi walikuwa wakivichukua. Mpaka kwa sasa serikali pamoja na wazalendo wanazidi tena kusonga mbele. Tunawajulisha Minembwe iko mikononi mwa serikali, maana inazingirwa na wao hawa waasi walijifanya kuwa raia, na hapo patakuwa kwa hizi siku chache msako usiokuwa wa mzaa, sababu wanakuwa na vyombo vyote vya kujua mahali ambapo mshika silaha. Ikiwa ulishika silaha inakuwa mwaka, miaka 2, miaka 5, hizo mapare ambao wako nazo watajua kwenye uko na kwenye silaha iko hapo, ni mchezo. Kwa hiyo masilaha ambazo zilizikwazikwa kwenye makaburi, kwenye makanisa na sehemu zingine pale katika kijiji cha Minembwe itachukuliwa na serikali bila mzaa, sababu tunajua ilikuwa bazi kubwa sana ya hawa Watusi waasi wa serikali yetu ya Kongo. Basi tunawajulisha habari za tarafa la Uvira kusema kwamba wanajaribu kuingiza wa vijana wa Fuliro ambao na Bamushi, yani Wanyabungu. Kuna wa vijana ambao wanajiingiza katika kijiji la Uvira ili waanze tega tena zile mabombe zianze lipuka na watu waanze sema kwamba M23 wanaanza rusha mabombe na ilete wasiwasi kwenye maisha ya watu na kusema kwamba jiji la Uvira litaanguka. Hiyo imekwisha julikana na serikali inaendelea kutenda kazi. Wanaoshikwa bila nyinyi kujua hamjui. Basi wameshuka wengi sana hawa wa M23 afisa Corneille Nangaa na sehemu zingine mbalimbali, wameshuka kabisa kumupleni ya Ruzizi wakiwa na masilaha na gari za utisho. Msiogope wa Kongomani. Walipokuwa pale Uvira si kwamba walikimbia sababu ya maakor waliofanya pale Washington, hapana. Kitu ambacho kilimtoa M23 afisa Corneille Nangaa na wengine pale jiji la Uvira ni ile wanaita Wamepoteza. Hakika walipigwa kwa Mnene mpaka leo mamaiti haziyazikwa zote. Walipigwa milima ya Makobola isiyokuwa ya mzaa, walipigwa Kigongo ile unasikia wamechapwa ya ajabu. Baada ya kupoteza gari mbili ambazo zilikuwa na maofisa za Rwanda na wengine pale Runigo, baada ya kupoteza watu wengi karibu 40 na zaidi pale Kalundu, walijikuta wako déséquilibré na vita vilikuwa vilishaanza songa mumilima kabisa ya Uvira, na tayari Uvira ilikuwa ishakuwa infiltré na wazalendo walikuwa waisha kuwa wengi zaidi ya 200, walikuwa waisha kuwa Kasenga, sehemu za nyingi sana, na walikuwa wanaanza subiri wafanye ile. Baada ya hawa maadui kupata ile habari, ndipo walikimbia wakadanganya kwamba ni maakor. Sasa ulizo, ikiwa ni maakor, kwa nini wanateremsha tena magari kuanzisha vita? Kwa hiyo tunawaambia msiogope, magari mulisikia marefu, kuko magari marefu wanaangalisha mapicha, ile yote ni kuogopesha. Tunawajulisha kwamba wa vijana wazalendo wamejiandaa kabisa kabisa, sababu pleni ya Ruzizi hakukukua mapambano. Mapambano ilikuwa ni Makobola, mapambano ilikuwa ni kwa Mnene, Kigongo, ni hapo palikuwa mapambano na milima ya Uvira. Sasa pleni ya Ruzizi ule Chivira alitumia siasa hivi kwa korokoroni, alitumia siasa ya pesa, mambo kama haya, ili wapate kupenya, wapate kupita. Sasa vitu kama vinaandaliwa baada ya kupoteza mamia za watu, tunaweza sema hata maelfu hapa Mnene kufika Kigongo, na waambia perte zilikuwa za ajabu. Mamaiti Croix Rouge alizika baada ya wao kuchukua mamaiti zao zilizobaki porini, hapana za mzaa, na wazungu walikufa hapo hapo. Kwa hiyo kilima ya Kigongo ufike kwa Mnene, wazungu waliacha maisha. Kwa hiyo tunawajulisha watoto wa Uvira, msiwe na wasiwasi, msiogope. Tunajua Biblia inasema watakuja kwa njia moja na watakimbia kwa njia saba. Narudilia, watakuja kwa njia moja, watakimbia kwa njia saba. Maandiko yale yatatimia mupleni ya Ruzizi. Uulize Minembwe, walikuwa nasema Minembwe hawawezi fika, hawawezi fika. Leo tuko wapi? Na hawa ambao wanakuja ni mboleo ya Kongo, basi waingizane wengi na wangali wachache waongezeke. Tunawashauri ya kwamba muje wengi sana, muongezeke hata Rwanda mzima, mshuke hapo kabisa, mufanye front kubwa. Lakini tunasema chantema kuni jinsi mulipigwa eneo ya tarafa la Fizi, ni vile vile wa vijana walishasimama, wazalendo halisi, na tayari vita vinakuwa vinaleta harufu ya Wanyarwanda wapande washuke, watashindwa. Basi wandugu wasikilizaji, tunasema ongera, tutakuwa tena pamoja nanyi kwa siku kidogo tu, sababu tuko hapa na pale kwenye mlima tukiwapasha habari za kinaganaga. Sisi hatuko tunasema tuko pamoja na wazalendo tukiwapasha habari, si mwingine ni Biosa. Habari hizo pelekea mwingine. Watoto wa Uvira tulieni, msiogope, na wale ambao wako kambini murudi, sababu amani ni sherti kuitafuta kwa kinguvu. Chao.